Madatul Akhlaq, somo la tabia. Babu birrul walidain, mlango ya kuwatendea wazazi wawili wema. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa qadha rabbuka, ameshahukumu Mola wako, alla ta'budu, msimwabudu yoyote, illa iyyahu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wa bil walidaini ihsana, na mwatendee wazazi wawili wema. Imma yablughanna, na ikiwafikieni wao, indakal kibar, na uzee, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili, fala takul lahuma uffi, na wala usiwaambie hata ah, wala tanharhuma, na wala usiwakemee wao, wakul lahuma qawlan karima, na useme nao maneno mazuri. Wafid lahuma, na uwainamishie bawa la unyenyekevu, janaha dhulli minarrahma, kwa njia ya kuonea huruma, kwa kuona wamekuwa wazee. Wakul rabbi irhamhuma, na useme yewe Mola warehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama alivyonilea katika utoto. Waqala Allahu Taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wawasaina linsana biwalidaihi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake. Hamalatu ummuhu, mama yake ameichukua mimba yake, wahnan ala wahnin, kwa udhaifu juu ya udhaifu, wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka miwili. Anishkuru li waliwalidaika, ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako. Ilayya almasir, na marejeo yenu ni kwangu mimi. Wa in jahadaka, na wazazi wako wakikushurutisha wewe, ala an tushrika bi, kunishirikisha mimi, ma laysa laka bihi ilma, kwa yale ambayo huna elimu nayo, fala tutihuma, basi usiwatii wao, wasahibuhuma fi dunya maarufa, na uishi nao katika hii dunia kwa wema. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokelewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qal, amesema, jaa rajulu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahaqqu nnasu bihusni sahabati, ni nani anayestahili kufanyiwa wema zaidi? Qala ummuka, akasema mtume mamako. Qala thumma man, akauliza kisha nani? Qala ummuka, akasema mtume mamako. Qala thumma man, akauliza kisha nani? Qala ummuka, akasema mtume mamako. Qala thumma man, akauliza kisha nani? Qala abuka, akasema mtume babako. Rawahu muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, huwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qal, amesema, raghima anf, amedhalilika, thumma raghima anf, kisha amedhalilika, thumma raghima anf, kisha amedhalilika. Man adraka abawaihi, mtu aliyewakuta wazazi wake, indal kibar, katika uzee, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili, falam yadkhulil jannata, na asiingie peponi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa na Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu